Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya tatu ya Microsoft Excel. Na leo nakwenda kukuelekeza namna ya kuweka rangi katika maandishi pamoja na kutafuta jumla pamoja na wastani. Nitaanza na uwekaji wa rangi katika maandishi yangu. Nitaanza na title ya table yangu ambayo ni takwimu za uuzaji wa mazao. Nitakwenda kuweka rangi. Kitendo ninachoenda kukifanya kabla sijaweka rangi ni kuhighlight neno langu au sentensi yangu, takwimu za uuzaji wa mazao. Kidogo kuna utofauti tulipofanya kwenye Microsoft Word ku highlight na kwenye Excel, kidogo kunakuwa kuna tofauti. Kwenye Excel kama una highlight seli moja tu, unakwenda una click seli yako hiyo ambayo unataka ui highlight, utaklik mara moja tu tayari utakuwa ume highlight seli yako. Kwa mfano nikitaka seli ya mahindi tu, kisha nitakuja ni click kwenye mahindi, tayari hapo ime highlight. Ikija kwenye kubadilika kwenye rangi itabadilika. Kwa hiyo nimesema naanza na seli ya takwimu. Lakini unaweza ukajiuliza swali, je, ukiwa na seli zaidi ya moja unataka ziwe na rangi moja? Na kisha utakwenda kuzi highlight seli zako zote. Unachotakiwa kufanya ni kuclick. Kwa mfano nataka seli ya mahindi, maharage, muhogo na pamba, korosho ziwe zina rangi moja. Nitakachokifanya nitabonyeza kwenye seli ya mahindi mara moja, afu nita left click, siachii, nitavuta nitavuta mpaka kwenye korosho. Nitakwenda sasa, nitachagua rangi yangu nataka kuiweka. Lakini pia kwenye takwimu ambayo ni seli moja tu hii, tuifanye iwe seli moja. Unaona, left click mara moja, afu nakuja sehemu ya rangi sasa, nitachagua kwamba iwe na rangi gani. Lakini pia nataka seli ya jumla pamoja na wastani na zenyewe pia ziwe zina rangi moja. Nitakachoenda kukifanya, nitaanzia kwenye jumla, nitasogea paka kwenye wastani. Una left click, usiachie, unavuta paka kwenye seli ambayo unahitaji. Nitakuja sehemu ya rangi, nitachagua rangi ninayohitaji. Hivyo hivyo nitafanya sehemu ya mwaka, kama nataka kuanzia kwenye mwaka hapa zote ziwe zina rangi moja. Kisha uta highlight kama nilivyokuelekeza, ukiwa na seli zaidi ya moja, kisha una left click seli ya kwanza, uachii, afu unavuta mpaka utakapofikia ile seli unayohitaji. Kuja sehemu ya rangi, utachagua iwe na rangi ipi. Sasa twende tukaangalie namna ya kutafuta jumla na kutafuta wastani. Hatua ya kwanza, utakwenda katika formula bar yako, una click pale sehemu ambayo unataka majibu yako yatokee. Kwa mfano mimi nataka jibu litokee hapa kwenye hii seli. Kwa hiyo na left click mara moja, afu nakuja kwenye bar inaitwa formula bar. Utakuja kwenye sehemu imeandikwa fx ambayo ni function. Nita left click mara moja, itatokea kibox changu sasa. Nitakuja sasa hivi natafuta sum, jumla. Na maisha nitakuja sehemu ya sum, uta left click hapo utakuja sehemu ya okay. Kama unavyoweza kuona kwenye kibox changu hiki kuna majina ya seli yametokea ambayo yapo mawili, F6 pamoja na K6. Ukija kwenye Excel sheet yako sasa hapo ukaangalia kwamba F6 ni ipi, utakuja kugundua hapa F6 inaanzia hapa kwenye hii seli ambayo ina mwaka 2004, lakini K6 ukija kutafuta K ya hapa K6, kisha utakutana hapa, itakuja kwenye korosho hapa, hii data ya korosho ambayo ni 50. Lakini mimi ninachotaka kukifanya ni kuanzia katika seli ya mahindi na sio kuanzia katika seli ya mwaka. Kuanzia kwenye seli ya mahindi mpaka kwenye seli ya korosho. Sasa nitakuja kwenye seli ya mahindi, una left click mara moja, afu una hold, usiachie, utavuta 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 mpaka kwenye seli yako ya mwisho, unaachia. Kama unavyoweza kuona sasa hivi imetokea G6 K6. Kwa hiyo ikimaanisha G6 itaanzia hapa mpaka kwenye K6 itapofikia hapa. Ukishamaliza utakuja sehemu ya okay. Kama unavyoona jawabu lako sasa hivi limetokea. Kwa hiyo hapo ndo tumetafuta sum, lakini tumetafuta sum kwenye seli moja tu, ambapo tumechukua kwamba ni ya mwaka 2004 tu mpaka hapa. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye kazi ya Excel. Kazi ya Excel ni kurahisisha sasa hesabu zako kufanya haraka haraka, ambapo pia tulitakiwa kwamba tuje na tena kwenye mwaka 2005 hapa, uje upige kwenye seli, uje tena hapa kwenye formula yako ufanye hiyo hesabu, inakuwa kama vile sasa unafanya manual, haina haja ya kutumia Excel. Excel inaturahisishia. Kwa hiyo tukishafanya hesabu yetu mara moja tu hapa kwenye kutafuta jumla, tutakiwa kuja kufanya, utakuja uta left click hapo ulipopata jibu lako, unakuja kwenye kona kabisa hapo, utaona mouse yako inapobadilika. Ukiwa hapo utaona mouse inapokuwa, pia hapa mouse inapokuwa, lakini sogea kwenye kona mouse kidogo inakuwa na tofauti.
Msalaba wa hapa na wa hapa ni na tofauti. Kwa hakikisha msalaba wako unakuwa namna hii. Alafu una left click, usiachie, unavuta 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 mpaka mwisho pale ambapo unataka jibu lako litokee. Kama unavyoweza kuona sasa tayari imenifanyia hesabu yangu automatically, imeshanifanyia hesabu yangu ya mwaka 2005, 6, 7 na kuendelea mpaka 12 ishafanya. Imefanya, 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 imefanya. Na ukienda kwenye formula hapa imetokea tayari kwamba formula yangu ya hapa ni hiyo, hapa ni hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo ndo kazi ya formula bar, ina display formula ya jawabu lako. Sasa twende tuone namna ya kutafuta wastani. Nataka kutafuta wastani wa mazao yangu ya mwaka 2004, mahindi, maharage, muhogo, pamba pamoja na korosho. Namna nitakayofanya ni vile vile kama nilivyofanya kwenye kutafuta jumla. Nitakuja sehemu ya wastani, nita left click mara moja, nitakuja sehemu ya formula bar, nitakuja sehemu ya function hapa, nitatafuta sehemu ya average. Sasa ukisha left click tu kwenye function hapa, itatokea kibox chako ambacho kina formula. Kwa hiyo utatafuta sehemu ya average, nitafuta hii sehemu ya average, nita left click mara moja, alafu nitakuja nitabonyeza okay. Sasa ukija hapa imekwambia inaanzia kwenye F6 mpaka kwenye L6. Unaweza ukaja hapa ukaangalia F6 iko wapi. F6 utakuja ugundue iko hapa, inaanzia kwenye mwaka, na mimi sitaki, nataka ianzie kwenye G6. Kwa hiyo nitakacho kufanya kile kama ambacho nilikifanya kwenye sehemu ya kutafuta jumla. Nitakuja sehemu ya kwanza hapa nataka ianzie, nita left click mara moja, afu siachii mouse yangu. Nitavuta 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 mpaka pale ninapotaka jawabu langu liishie, naachia. Kama unavyoweza kuona sasa hivi sasa imeshakuandikia yenyewe kwamba unaanzia kwenye G6 mpaka K6. Na G6 ukiangalia kweli itaanzia hapa kwenye 50, K6 itakuja ishie hapa kama unaweza kuona. Then ukishamaliza hapo unabonyeza okay, tayari utapata jawabu lako. Kama hapo unavyoona jawabu wastani wa mazao yetu 2014, uuzaji wa mazao yetu 2004, kama unaweza kuona tumepata ni 63.2. Sasa hivyo hivyo hatuna haja tena ya kutafuta hapa kutafuta hapa kutafuta hapa. Kwenye Excel inaturahisishia, tukishatafuta mara moja, unachoenda kufanya ni kutafuta kote. Sasa kwa hiyo unakuja hapa kwenye kona hapa, msalaba wako unatakiwa uwe hivi, sio hivi. Kwanza kuona hivi au hivi. Kwa hiyo unahakikisha msalaba wako umeonekana rangi namna hii. Yaani uta left click hapo, usiachie, utavuta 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 mpaka itatokea chini. Kwa hiyo ukifika chini unaachia, utaona tayari hapa imekutafutia wastani kwa urahisi sana. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia sehemu ya 4 ya Microsoft Excel, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Joas Dioniz kwa kupata video mbalimbali zihusuyo elimu juu ya kompyuta. Asante sana.